This is NTV.
Ahlan wa sahlan, marhaba mpenzi mtazamaji, bila shaka nakaribisha rasmi ndani ya NTV Sasa, ikiwa ni siku ya Jumatano, na mtazamaji wangu najua unashangaa leo daktari kashaingia studioni, nitakuwa na kupima wewe presha, nasikia pia mdundo wa moyo, kwa sababu kama ilivyo ada kila siku ya Jumatano lazima tuangazie maswala ya afya. Na mtazamaji wangu, hii leo tutakuwa tunazama kwa undani kwa hili swala zima la mshtuko wa moyo ili tuweze kuelewa, je, dalili zake za mapema, dalili za baadaye, na je pia kama mshtuko wa moyo uko na dawa. Lakini mtazamaji, kabla sijakujumuisha kwa jopo langu studioni, na pia kutakuwa na mambo kadha wa kadha ambayo tutakuwa tunayafanya papa hapa studioni ili tukuelimishe wewe kuhusiana na swala hili zima la mshtuko wa moyo. Vile vile pia tutakuwa tunaangazia ambayo yamegonga vichwa vya habari katika maeneo tofauti ya humu nchini. Na kwa sasa mtazamaji wangu, nataka tuende moja kwa moja tuangalie baadhi ya zile vipengee ambavyo hii leo unatarajia kukumbana nazo. Maombi ya Azimio. Mtazamaji, tunafahamu fika kwamba wana Azimio wanafanya maombi hapa jijini Nairobi katika bustani ya Jeevanjee. Tayari msafara ushaanza, na kumbuka kwamba walikuwa wamegusia watakuwa wanaiombea tume ya uchaguzi IEBC, kwani hawana imani nayo. Tukiachana na hilo, usafi wa mto Nairobi. Mara kwa mara tumesikia kwamba mto huu umekuwa na tetesi za kutokuwa safi, vile vile pia tetesi za utovu wa usalama. Lakini hii leo tunatarajia Rais William Ruto atakuwa anazindua tume maalum ambayo itaangazia usafishaji wa mto huu wa Nairobi. Baada ya hilo mtazamaji, swala lingine ni hii ripoti ya ukame. Hili ni janga ambalo limekuwa likikumba nchi yetu, na ripoti hii imeweza kutolewa na IGAD. Na tufahamu fika kwamba hatujapokea mvua kwa misimu, na huu utakuwa ndio msimu wa 6 sasa. Na vile vile mtazamaji, tunapokea tu mvua kiwango cha milimita 150, lakini kwa kawaida inafaa kuwa zaidi ya 700. Ikiwa chini ya 600 milimita, hapo kuna hatari. Na sasa sisi tunapokea milimita 150. Hiyo ni ripoti ambayo imetolewa na shirika la IGAD. Na tukimalizia na hilo ni kwamba wakili tajika Danstan Omari leo atakuwa anafika mbele ya DCI. Na wakili huyu mtazamaji ndio huyu hapa, Danstan Omari atakuwa anafika mbele ya DCI. Hii ni kutokana na madai ambayo aliyoyatoa kwa polisi ama maafisa wa polisi wale ambao waliweza kuvamia nyumba ya aliyekuwa waziri wa usalama Fred Matiang'i. Mtazamaji, hapo ni kukujuza kwamba ni baadhi ya vile vipengee ambavyo vimegonga vichwa vya habari hii leo, na tutakuwa tunafuatilia kwa kina zaidi katika taarifa zetu za NTV Sasa pamoja na NTV ya Dhuhuri, na vile vile pia tutakuwa tunaungana na wanahabari wetu ambao wamekita kambi katika maeneo tofauti ya humu nchini watujuze mengi zaidi kwa kina. Haya, kwa sasa basi mtazamaji wangu, na kupeleka moja kwa moja hadi bustani ya Jeevanjee. Tupige jicho tuangazie ni kipi kinachojiri. Kumbuka kwamba maombi ya Azimio yanaendelea.
Viongozi wetu tumekuja wachungaji wote kufanya ibada siku ya leo kwa jina la Yesu Kristo. Naomba tu ni mention wachache ili tuendelee kwa mkutano huu wa maombi. Naomba nikisema tu jina lako unasimama tu nafungia Wakenya hawa mikono. Naomba overflow, Prophetess Overflow, funga tu mkono. Huyo ni coordinator wa nchi ya Kenya kwa kanisa. Funga tu mkono jameni. Prophetess Sonia, funga tu mkono. Sonia, hallelujah. Naomba Pastor Jacob Muturi from Meru, funga mkono kwa jina la Yesu. Naomba Bishop Daniel from Kitengela, funga mkono. Naomba Pastor Rahab ambaye amekuwa hapa. Jameni, salimieni wachungaji kwa furaha. Hallelujah. Naomba Reverend Moses Degwa, fungia tu. Naomba Bishop Odek, fungia tu hawa tu mkono jameni.
Hallelujah. Sheikh Twaha from Mombasa. Hallelujah. Sheikh Juma, Bishop Prophetess Amkoye. Mpigieni makofi jameni. Naomba Rogers, Bishop Rogers. Naomba Reverend Ajubu. Jameni, wafungieni mkono wa wachungaji. Naomba Bishop Keva, Bishop Keva, Apostle Joel Adalo. Na kwa sababu ya wale wengine na wale wako chini, tuwapigieni makofi wote.
Naam, basi bila shaka mtazamaji, ni picha ambazo zinakuja moja kwa moja kutoka kwa runinga yako ya NTV, na ni kwamba maombi rasmi yameanza ya chama cha Azimio, ambayo ni maombi mtazamaji, kama ulivyoona tayari viongozi wa dini washafika pale, lakini bila shaka pia ni maombi ambayo yanaongozwa na kinara wa Azimio One Kenya Raila Odinga, ambaye alikuwa amegusia awali kwamba maombi haya yatakuwa yanafanyika pale katika bustani ya Jeevanjee, lengo kuu ikiwa ni kuombea tume ya uchaguzi IEBC. Mtazamaji, tukiachana na hayo sasa, wacha nikurudishe tena katika mada yetu ya leo, na kama unavyofahamu fika ni kwamba kila siku ya Jumatano mambo ni haya, mambo tunazungumzia masuala ya afya. Ni kama hichi kidude changu sasa hakitaki kutoka, lakini ni sawa tu. Mimi si daktari, tutakuwa na daktari studioni, lakini kabla ya hilo mtazamaji, hii leo tunazungumzia swala zima la mshtuko wa moyo, na katika mitandao yetu ya kijamii tumekuuliza swali na tunataka uweze kujumuika nasi na wazo lako, bila shaka nitalikubali. Ni nini cha kufanya kwa dharura mtu anapopatikana na mshtuko wa moyo? Ni nini cha kufanya kwa dharura mtu anapopatikana na mshtuko wa moyo? Zungumza nami at NTV Sasa, at NTV Kenya, at Mwaka Frida, na bila shaka mtazamaji, wazo lako nitalikubali. Nini cha kufanya kwa dharura mtu anapopatikana na mshtuko wa moyo? Naam basi, na nikikurejesha hapa studioni moja kwa moja, nataka nikujumuishe kwa jopo langu. Niko naye Daktari Jerry Okello. Karibu sana daktari katika studio zetu za NTV.
Asante sana Frida.
Nilitamani sana kukuona na ile kabuti ya daktari.
Nitakuja nayo next time.
Tutakuja naye wakati mwingine.
Yeah, wakati mwingine.
Na vile vile pia tuko naye Bwana Sami Kamanu, huyu ni mkuu wa kitengo cha dharura katika shirika la Red Cross. Karibu sana kaka, jisikieni ni kama mpo nyumbani, ilhali leo tunazungumzia masuala ya afya. Naam, labda tuende tu moja kwa moja. Daktari, tumesikia mengi kuhusiana na hili swala mshtuko wa moyo, lakini ni kama bado hatujaelewa mshtuko wa moyo haswa ni nini, kama unaweza tuelimisha.
Asante sana Frida kwanza kwa kuniruhusu ama kuni-invite hapa. Nikuje niwaelezee mambo ambayo yanasumbua jamii kama vile leo tukiangazia mambo ya moyo. Mshtuko wa moyo ni kwa kimombo tunaweza ita heart attack.
Naam.
Na watu wanasikia tu heart attack na hawawezi tofautisha na magonjwa mengine ya moyo kama vile cardiac arrest. So saa zingine unaweza sikia mtu anaambiwa huyu aliaga, lakini aliaga kwa kushtuka kwa moyo ama kwa cardiac arrest. Ni mzuri tukijua huyu mshtuko wa moyo ni nini. Mshtuko wa moyo ni ule kuna mshipa ambao unapeleka damu kwa moyo. Moyo pia ni kama tu zile ma organs zingine za mwili ambao unapata inahitaji damu, inahitaji oxygen, inahitaji vyakula mbalimbali ama madini mbalimbali kuiwezesha kufanya kazi yake.
Naam.
Na kazi ya moyo ni ile kuweka pressure ya damu ndio iweze kufanya nini, kuzunguka mwili mzima, kwa mwili mzima. Kwa hivyo kuna hiyo mshipa ya moyo ambayo unapeleka damu kwa moyo ili iweze kufanya kazi yake. Ukiweza kuziba, unaweza ziba nusu ama izibe yote. Na kama damu haiwezi fika kwa moyo, inaleta kitu ambayo sasa inafanya moyo inakosa kufanya kazi yake. Sasa hiyo ndo tunaita mshtuko wa moyo ama heart attack. Na ni ugonjwa ambayo imeonekana kuwa ina affect watu wengi sana. Kwanza unapata kuna age group. Tuseme watu wenye rika kuanzia miaka 40 Kuendelea juu wako kwa hiyo hatari kubwa wa kufanya nini, wa kupata hii ugonjwa ama kupata mshtuko wa moyo.
Hatari kubwa.
Pili, wanaume sana sana wanaume kwa hii wenye wako kwa hii rika kuanzia miaka 40 kuendelea mbele pia wanaipata sana.
Sasa daktari, labda tungesema hawa wanaume wanaipata sana kwa sababu unajua nyinyi wanaume hampendi kuzungumza. Sijui kama hiyo ni sababu moja ambayo inawachangia sana mnakuwa na mshtuko wa moyo.
Tunaweza sema sana sana ni kwa sababu ya hormones. Unajua wanawake wanakuwaga na wale ambao wako kwa umri wa kizazi wanaweza pata watoto, au wanawake wako na hormone inaitwa estrogen. Na hiyo estrogen tunaweza sema ndo sana sana inachangia kuzuia hii ugonjwa wa kushtuka kwa moyo ama ugonjwa wote wa moyo. Kwa sababu unapata tukimaliza wanawake wakifika ile umri yenye wameacha kuzaa, yenye tunaweza sema kama menopause, tunakuja tunakuwa sawa kwa hiyo kuweza kuipata hizo, kuweza kupata hizi magonjwa. So unapata kuwa hii hormone ndo tunaweza sema inachangia sana. Pili, pia venye umesema, unapata pia wanaume sisi tunakuwa na stress mingi. Unapata kila kitu, jukumu mingi kwa familia ni kwa wanaume. Sasa unapata hizi jukumu saa zingine kama huwezi zifanya kulingana na venye inatakikana, na pia kuna stress mingi labda kazini, nyumbani, mahali popote, pia inachangia sana.
Na sema stress ya kazini, lakini si jukumu. Majukumu sisi wanawake ndio tuko nayo mengi.
Hiyo
Ama ni ile hali ya kutotaka kuzungumza.
debate sidhani kama tunaweza imaliza tukianza.
Hiyo inatakikana kwenye gumzo la Sato, lakini hapa tuko katika masuala ya afya.
Inataka siku nyingine.
Naam daktari, endelea.
So unapata hii ugonjwa wa mshtuko wa moyo ni ugonjwa ambayo inaathiri watu wengi sana duniani. Tunaweza sema kwa mwaka tunaweza pata watu kama milioni 20 na juu wanapata ugonjwa wa mshtuko wa moyo. Huku Afrika siku hizi unapata imekuwa tunaanza kuona hii ugonjwa inapanda kushinda zile nchi ambazo zishaendelea. Sisi tunaendelea, bado tuko kwa ile kiwango ya kuendelea. Tunaipata zaidi sana sana kwa sababu ya kitu tunaita mtindo wa maisha umebadilika.
Haya, shikilia hapo daktari, itakuwa tunarudi kwako utujuze mengi kuhusiana na hilo swala la mtindo wa maisha, kwa sababu wengi wetu tuko hapo, vyakula labda tunakula vile ambavyo havifai, ama pia mazoezi tunashindwa kuyapiga. Lakini kumbuka pia mtazamaji, nilikujuza tuko naye Bwana Sami Kamanu ambao hii leo studioni amekuja na sijui nitawaita watu hawa mamvidoli, lakini atakuwa anatujuza mengi tu kuhusiana na hili swala zima. Bwana Sami, umekuwa ukifanya hili jambo la dharura, wewe ndio unasaidia watu. Daktari amegusia hapa takwimu kwamba Afrika tayari milioni 20, daktari kama sijakosea, watu wanaathirika na mshtuko wa moyo. Tuseme kwa wiki, kwa siku unahudumia kama watu wangapi?
Asante sana. Kweli kwamba haya magonjwa ya moyo yamezidi sana, na kwa sasa hatuwezi tukasema tunaweza patiana takwimu ambayo itatupatia ile idadi kamili, kwa sababu hiyo ambayo idadi imepatianwa ni ile ambayo imekuwa reported. Kuna wale ambao bado wana huu ugonjwa ama haya magonjwa, but inafika mahali huwa hawasemi, na nadhani ni vyema sisi kwanza tuelewe haya magonjwa unaweza yatambua vipi, ni nini hasa hufanyika ndio uweze kutambua kwamba kuna shida mwilini. Na kusema kweli sisi kama Waafrika tuko na ile zoea ya kwamba nikisikia maumivu nitajitibu kivyangu before ama labda nipate ushauri kamili. So utapata kila wakati utakuwa na kila siku utakuwa unapata watu wengi sana wako na shida mingi ambayo wanapata lakini hawasemi, ama atachukua muda sana kwenda hospitali ili aweze kuangaliwa hasa shida ni nini. So utapata ile wakati atalemewa kabisa ama zaidi ndio atakimbia hospitali, na hiyo inafanya kwamba inakuwa ngumu kutathmini idadi ya watu ambao wako hatarini kwa huu ugonjwa wa moyo.
Na mshikilia tu hapo Bwana Sami, tutakuwa tunarudi kwako kwa muda usio mrefu.
Na mtazamaji, katika vile vipengee vyetu vikuu nilikujuza kwamba hii leo Rais William Ruto anatarajiwa kuzindua tume maalum ambayo itashughulikia usafishaji wa mto Nairobi. Na kwa sasa tunaungana moja kwa moja na mwanahabari wetu Martin Mwangi ambaye amekita kambi katika shule ya Korogocho kama sijakosea, lakini Martin, vile vile pia unaweza nijuza kwa ndani kabisa uko wapi haswa na labda shughuli hiyo nzima imeanza? Martin? Naam, kunradhi mtazamaji, ni kama kuna hitilafu ya sauti. Tutakuwa tunasikizana naye Martin Mwangi ambaye anafuatilia kwa kina uzinduzi wa tume hiyo ambayo inatarajiwa kuzinduliwa hii leo na Rais William Ruto ili kuangazia huu mto wa Nairobi. Na mtazamaji, tukirudi hapa studioni, mwelekezi unanijuza lipi? Tuelekee kwa Sydney Chazima. Naam. Haya, tukirudi hapa studioni mtazamaji, tuendelee na mdahalo wetu kuhusiana na hili swala zima la mshtuko wa moyo. Na Bwana Sam, ulikuwa umegusia kwamba sisi kama Waafrika tuko na uzoefu wa kuwa madaktari, tunataka kuchukua kazi ya Jerry Okello.
Naam, ni kweli kabisa. Na ukiangalia kwamba hatuwezi tukasema ni shida kubwa ambayo tuko nayo, lakini unaweza pata kwamba sisi tuko na uzoefu ya kwamba hatutaenda hospitalini mpaka tukue wagonjwa zaidi. So utapata kuna mambo mengi tutafanya. Hatutakuwa madaktari, lakini itafika mahali tutataka kuuliza ni vipi ambavyo tunaweza fanya ili tujisaidie sisi wenyewe. So utapata kwamba mimi sijaenda shule kufundishwa kuhusu vile naweza jitegemea mwenyewe ama naweza jisaidia mwenyewe ama naweza saidia watu, lakini nitaingia pengine kwa mtandao niangalie vile naweza fanya, alafu ikue mimi mwenyewe ni daktari.
Naam.
Na I think kuendelea hivyo haitakuwa vyema tukiangalia huu ugonjwa wa mshtuko wa moyo. Na ni vyema kwamba sisi kama Wakenya tuweze kuwa na msimamo thabiti ili tuweze kutambua kwamba kuna magonjwa ya moyo na jinsi gani tunaweza fanya ili tuweze kuongeza idadi ya maisha ambayo itatusaidia sisi.
Naam, Bwana Sami, kwa hivyo tuseme kwa siku wewe unashughulikia watu wangapi? Unahudumia watu wangapi?
Naweza sema ni wengi, lakini tukisema ni wengi utapata wale ambao tunahudumia ni wale ambao walikuwa washatambulika kitambo. So utapata hao wakipata hizo signs and symptoms watakupigia simu na utaenda utawahudumia alafu wapeleke hospitalini. Ama utapata kuna pengine watu wengine watakupigia simu, wakikupigia simu watataka ushauri zaidi kisha uweze kuwasaidia. So utapata kwa siku hizi simu ni mingi ambapo siwezi nikaipatia idadi kamili, but kwa kila siku tunapata simu.
Naam. Kuna simu kadhaa ambazo zinaingia.
Yes, ndio.
Naam, kabla hatujakuja kwake Daktari Jerry Okello, nafahamishwa kwamba mwanahabari wetu Martin Mwangi yupo tayari kutujuza mengi. Martin, tuchoree taswira kamili. Je, kufikia sasa Rais William Ruto au naibu wake Rigathi Gachagua washafika katika uzinduzi huo wa tume maalum? Martin?
Naam, Frida, tuko hapa katika eneo la Korogocho ambapo mahali hapa kuna mto wa Nairobi River ambapo tume ya usafishaji wa mto Nairobi, yani Nairobi Rivers Commission, inafaa kuzinduliwa hapa rasmi na rais na naibu wake Rigathi Gachagua ambao wanatarajiwa kufika hapa muda si mrefu hivi watakuwa wamewasili hapa ambapo watazindua hiyo tume rasmi. Na hapa sasa hivi kuna watu ambao wanapanda miti eneo lile lingine la mto huu, kuna watu ambao wanapanda miti. Kutakuwa na shughuli kadhaa hapa ambazo zitahusisha usafishaji na pia upanzi wa miti hapa katika eneo hili la Nairobi River, na kunatarajiwa kuwa rais na naibu wake, kuna maafisa hapa tayari wa NEMA, maafisa wa NEMA tayari wako hapa, maafisa wa tume ya usafishaji wa Nairobi, mto Nairobi, yani Nairobi Rivers Commission pia wako hapa, na wanatarajia tu rais na naibu wake watawasili muda si mrefu ili kuonyesha ni ipi direction, yani Mwelekeo ambao tume hiyo itachukua katika mikakati ya kusafisha mto huu wa Nairobi. Kama mnavyojua, mto wa Nairobi huwa kwa jumla una uchafu mwingi sana, na tume hii inatarajiwa kuhakikisha kwamba mto huu umesafishwa ili kuzingatia usafi wa mazingira na pia kubadilishaji wa tabia, ili kuzingatia pia mabadiliko ya tabia nchi. Naam, kwa hayo sasa ni hayo tu kwa sasa Frida, na tunatarajia kuwa naibu rais na rais wake William Ruto watawasili hapa kuonyesha ni njia ipi itakayochukuliwa katika hatua za kusafisha mto huu.
Asante Martin, lakini kabla sijakuachilia, nyuma yako naona tayari hapo kuna Wakenya, labda unaweza zungumza na wawili watatu tujue matarajio yao ni yapi?
Naam, iwapo naweza jaribu kutafuta mmoja hivi, iwapo naweza jaribu mwelekezi wangu wa picha, iwapo anaweza kuja nami, tu
Martin Mwangi.
tueleza ni umuhimu wa usafishaji huu wa Nairobi River ni upi?
Okay, kwangu ningependa pia kuchangia ni njia moja kumaliza climate change na kuboresha usafi wa mazingira pale mtoni, especially juu tunaenda waheshimiwa wanakuja hapa tuende kulaunch hii usafishaji wa Nairobi River. Inaenda create employment kwa youth, especially wale wako along the river bank. Yeah, at least we can earn something that can sustain our livelihood. Yeah.
Naam, Frida, sina mengi ya kuongeza. Umesikia kutoka kwa Wakenya, wanaona kutakuwa na umuhimu mkubwa sana iwapo huu mto utasafishwa, na naweza sasa hivi kurudisha kwako studioni. Iwapo rais atafika na naibu wake, tutaweza kukueleza zaidi. Nitakuwa hapa kuwaeleza.
Asante sana Martin Mwangi kwa kufuatilia kwa kuntu taarifa hiyo ambayo tunatarajia kumkaribisha Rais William Ruto pamoja na naibu wake Rigathi Gachagua katika uzinduzi huu wa tume maalum ambayo itaangazia usafishaji wa mto Nairobi. Tukiendelea kusafisha mto Nairobi, wacha turudi papa hapa studioni mtazamaji, tuweze kuelewa kwa undani na kwa kina hili swala la mshtuko wa moyo. Daktari Jerry Okello, Bwana Sami amegusia mawili matatu na akasema ni kwamba ni kama hatuelewi hizi dalili na tungetaka labda utueleze kwa kina dalili za awali ni zipi, kwa sababu mara nyingi tunasubiri mpaka dalili za baadaye.
Asante sana Frida. Unapata kuwa mshtuko wa moyo unakuja baada ya magonjwa zingine ambazo zinaweza kuwa za ya moyo ama saa zingine ya mishipa ya damu.
Naam.
Kwa hivyo tunajua kuwa mshtuko wa moyo sana sana inaletwa kwa kuzuiwa kwa damu kuweza kufika kwa moyo. Na dalili ya kwanza unapata saa zingine tunaweza kuwa na uchungu kwenye kifua. Kwa kizungu tunasema sharp pain on the chest. Saa zingine inaweza kuwa mild ama saa zingine inaweza kuwa sharp. Hiyo ina depend na kiwango ya damu ambayo umefika kwa moyo ama ambayo unafika kwa moyo.
Naam.
Kwa hivyo sana sana unapata hiyo sharp pain inaanzia kwa kifua huko juu kidogo upande wa kushoto, na unaenda juu sana sana kwa mabega hadi inaweza enda kwa mkono wa kushoto. Ukiona kama unaona hii dalili ni mzuri ama ni kitu ambayo inaweza kukuonyesha kuwa unaweza kuwa unaugua huyu ugonjwa wa
Mshtuko wa moyo.
mshtuko wa moyo.
Naam.
Pili, sana sana unapata kuna kuchoka. Saa zingine ukifanya kazi ambayo unapata labda ni kazi nzito kiasi, unapata unachoka kwa haraka. Saa zingine hata labda ni kupanda tu stairs. Unaenda kupanda stairs kidogo unasikia kama mwili unakataa.
Lakini daktari, sioni kama kawaida tu mtu akipanda stairs lazima asikie kama mwili unakataa.
Hapana, unajua kuna ile unapata ni stairs kidogo, ni kitu ambayo saa zingine kwa in a normal way unajikuta unaipanda viurahisi. Lakini sasa ukianza kuona ni kama unashindwa kupanda, kunaweza kuwa na shida ya mshtuko, aidha mshtuko wa moyo ama shida yote wa moyo.
Naam.
Na si kuchoka kwa mwili ama kusikia ni kama unachoka ukifanya kazi yoyote, sana sana si lazima ikuwe ni kwa sababu ya mshtuko wa moyo ama shida yote wa moyo.
Naam.
Inaweza kuwa ni shida ingine, lakini pia hii ni dalili ya kuonyesha pia kuna uwezekano ya ukuwe na shida ya moyo. Tatu, unapata kuna zile vitu zenye ambayo let's say unajaribu kupumua, saa zingine unaenda kulala. Ukilala straight unapata unashindwa kupumua vizuri, lakini ukikaa chini unaanza kupumua kwa njia ya kawaida. Hiyo pia ni dalili ya kuonyesha unaweza kuwa na nini? Na shida ya moyo.
Naam.
Na tunajua hizi shida za moyo ndo zinasababisha hii shida ya mshtuko wa moyo.
Tuko.
Kwa hivyo unapata saa zingine unapata mtu anaweza kuwa na shida ya kitu kama heart failure. Heart failure ni moyo kutokufanya kazi venye inafaa. Saa zingine unaweza kuwa na kitu shida ya valve, labda hiyo valve ni zile unapata kwa moyo tunakuwa na chambers, na hizi chambers zinazuiwa na vitu zinaitwa valve. Saa zingine unapata damu haiwezi pita vizuri ama haiwezi zuiwa vizuri na hizi valve. Pia hiyo ni shida moja ambayo inaweza leta shida ya mshtuko wa moyo. Saa zingine hata moyo wenyewe imekuwa kubwa. Kwa hiyo heart failure unapata hizo manyama zenye ziko kwa moyo zimekuwa kubwa kushinda venye inafaa ikuwe, ama na ikifanyika hivyo unapata kazi yake itarudi chini. Inamaanisha pia tutaelekea kwa hiyo kitu inaitwa heart failure. So hizi magonjwa za moyo ndo sana sana unapata zinasababisha kushtuka kwa moyo. Kwa hivyo kuna dalili yoyote ya ugonjwa wa moyo inaweza fanya nini? Lakini sana sana unapata hii mshtuko wa moyo tukiangalia kivyake, unapata sana sana ni hiyo uchungu ambao unakuja kwa kifua na unakuja upande wa kushoto ukienda juu kwa mabega hadi kwa mkono ya kushoto.
Naam. Naam. Shikilia tu hapo daktari, umetujuza mengi zaidi, kwa sababu utapata mara nyingi mtu akisikia huo uchungu anaanza kusema labda nililala vibaya usiku, ndoto ilikuwa tamu, nikajipata nimelala katika posture fulani, kumbe hizi ni dalili za mshtuko wa moyo. Na nafurahi sana mtazamaji, kwa sababu angalau tunaweza kung'amua mawili matatu. Nitakuwa naelekea madukani, lakini tukirudi, kumbuka tumekuuliza lile swali, utafanya nini japo ni dharura? Ni kipi ambacho utakifanya wewe mtu anapopatikana na mshtuko wa moyo? Na Bwana Sami yupo hapa studioni, atakuwa anatujuza mengi zaidi, lakini pia vile vile unaweza tuma jumbe zako, nitazikubali. Usiende mbali.
Show me a jigger, let me see. Let me see. And let me see the woman that is with. That is it. Put a couple thousand dollars on your wrist.
Who is ready to learn something or something
This was the day our heroes fell.
brings
Thin sticks, thin bricks, thin sticks, thin sticks, thin, thin brick.
Your support is our only success.
Riddle, riddle. What can run but cannot walk?
I think it's electricity because electricity goes very fast, but it can't walk. Give me hand, more time. Malaika yange kuma. Give me hand.
Hata kama hawakutaki we slow, baraka zake ukuja tu pole pole. Huyo aliyetenda jana leo atatenda zaidi. Huyo aliyetenda jana leo atatenda zaidi, atatenda zaidi. Zidi kumwamini zaidi, atatenda zaidi. Zidi kumwamini zaidi.
To get Zaidi by Jonah Le Powerman.
Dial star 812 star 801 hash. Skiza na Nation.
Our mission is to provide affordable and quality housing.
Our spatial layout enhances our vision statement, that is creating spaces and places to enhance people's life.
We observe British Standard Building Code straight from design all the way to construction.
Lifestyle Estates decided to venture into off-plan projects because of the feedback that we are getting from customers.
They used to send us videos of what the progress has been. Plus also in between you can also walk in and go with their sales team to the project and they'll take you around and show you what's happening.
We are honest to the customers. We tell them as it is, and we've been able to do that very well.
What? What are you doing?
I just wanted to see that happy face of yours.
Oh, you're so silly.
Oh, Natalia.
What?
I love you, Natalia. Since forever, and I'll love you for as long as I live. What are you doing?
Andres, what's the matter with you? I don't have to explain anything.
Who are you? Who is this man?
Just because you're my friend doesn't mean you have the right, so please leave us.
Didn't you hear, Natalia? If you hurt her, you will have to answer to me.
Head over heels.
Own your dream home for as low as 1.98 million Kenya shillings in Vipingo, Kilifi. SMS Vipingo to 22365 or call us today on 0740 400 215. Terms and conditions apply.
Karibu tena mtazamaji, tunaendelea na mdahalo wetu ndani ya NTV Sasa hii leo tukiangazia swala zima la mshtuko wa moyo. Tumeweza kujifundisha mawili matatu kutoka kwa daktari. Amegusia dalili. Ukisikia kwamba moyo wako una uchungu fulani, usiseme kwamba ulilala vibaya, labda inaweza kuwa ni dalili moja ya mshtuko wa moyo. Bwana Sami, kabla hatujachukua mapumziko mafupi, kuna kitu ulikuwa unanionyesha.
Naam.
Hiyo ndio ule uchungu ambao daktari alikuwa anagusia.
Naam. Kitu moja ambapo tungependa kusisitiza ni kwamba huu ugonjwa wa moyo ni vyema tuuelewe. Na kuelewa ni zile dalili ambazo mgonjwa huwa nazo.
Naam.
Na ukiangalia vizuri sana, dalili ya kwanza ambayo huwa inakuwa inaonekana ni ile ya uchungu ama maumivu ya moyo. So ile tunasema chest pain. So utapata huyu mgonjwa atakuwa na complain initially kwa sababu atakuwa na ule uchungu wa moyo.
Naam.
Huo uchungu unaweza panda juu ufike kwa bega ama unaweza fika hapa kwa hii jaw, na utapata itafika wakati ataanza kushindwa kupumua. Haya ndio mambo tunafaa kuangalia, kwa sababu utapata yeye atakuwa hata hameketi, lakini ile kupumua inakuwa shida. Hiyo inamaanisha kwamba ile moyo haipigi damu vilivyo, na utapata atakuwa anapata tabu sana kupumua. So utapata anakuwa na ile tunaita shortness of breath.
Ama akiongea ana
Ehe, naam.
Sasa katika ile hali unafaa ufanye nini?
Yeah. Sasa utapata atashikilia ama atakuja atakaa chini. Akikaa chini anatafuta ile nguvu, kwa sababu pia mwili umechoka, mwili unakuwa mzito, tunaita lightheadedness. So utapata atatafuta mahali akae chini. Na hizi ndio zile dalili ambazo tunafaa kuziona mara ya kwanza ili ndio tuweze kusaidia huyu mgonjwa. Na iwapo utaweza kuona hizi dalili, ni vyema huyu mgonjwa akimbizwe hospitalini haraka iwezekanavyo. Lakini utapata kuna wakati wananchi watashindwa kuona hizo dalili, na utapata huyu mgonjwa ile kitu ingine itafanyika ni kwamba hiyo mishipa ya damu itakosa damu zaidi na ile moyo itakosa kufanya kazi vilivyo. Daktari aliongea kuhusu heart failure, na heart failure inamaanisha moyo inapiga lakini hakuna damu ya kutosha ambayo itazunguka mwilini, ambayo itafika kwa ubongo ama kwa brain ili iweze kuwezesha maisha iendelee.
Hakuna damu. Naam.
Na wakati brain inakosa damu, hapo ndio matatizo huanza.
Sasa hapo ndio hapa sasa.
Sasa hapo ndio kitu ingine itafanyika kwamba mgonjwa ataanguka chini. Sasa akianguka chini anaweza kuwa ameketi kwa kiti, anaweza kuwa pengine amelala.
Aha.
So pale ukiona ameanguka chini ni vyema ukimbie pale karibu mahali hako ili uweze kumkagua zaidi. Na utapata wakati unamkagua ndio utaweza tena kuangalia zaidi anapumua vipi. Kwa sababu sisi ni ngumu sana kuangalia vile ile mzunguko inazunguka, lakini wewe Ile kitu ningependa uangalie hasa ni anapumua vipi, kwa sababu hiyo ndio itakuonyesha kwamba kuna dalili ya maisha. Lakini iwapo utakosa kuona kwamba huyu mgonjwa anapumua, ujue kwamba mambo hayajaenda vyema. Moyo imekataa kufanya kazi na moyo imesimama.
Naam.
Na hiyo moyo kusimama ndio tunaita cardiac arrest.
Aha.
Yes.
Sasa huyu ni nani huyu?
Huyu anaitwa Little Ann, huyu ni dummy.
Naam.
Atatusaidia kuwezesha sisi kutuwezesha kusaidia mgonjwa wakati ameenda into that state ya cardiac arrest.
Hebu tueleze sasa.
Cardiac arrest, yes.
Ehe.
Sasa cardiac arrest ni wakati moyo imesimama, kwamba hakuna damu inazunguka mwilini na hapumui. So utapata mgonjwa asipopumua, kitu ya kwanza unafaa kufanya wewe ukitambua hiyo ni kumuongelesha. Sasa huyu kwa sababu si binadamu ni binadamu ni dummy, tutajaribu tu kuelezea vile unaweza saidia mgonjwa. Sasa huyu anaitwa Little Ann. So kama unamjua jina utamuita kwa jina. So tuseme anaitwa Ann. Ann, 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 Ann. Fungua macho.
Ukiwa
Unampatia maagizo mepesi kama kufungua macho peke yake, fungua macho.
Naam.
Na ukiona hawezi fata hayo maagizo ya kufungua macho, ujue hana fahamu. Na kwa sababu hana fahamu, hiyo inakuwa dharura.
Naam.
So kitu ya kwanza unafaa kufanya ni kuitisha usaidizi. Kama uko peke yako, itisha usaidizi kwa wale watu ambao wako nao hapo. Ama piga simu kwa ambulensi ikuje. Ama atafuta mtu mwingine akusaidie kupiga ambulensi, ndio wakati unasaidia huyu mgonjwa, wengine watakuja kukusaidia pale wakati unaanza kuokoa huyu mgonjwa wetu.
Aya, sasa tumuokoe Ann kwa sababu Ann haitiki, hafungui macho, hafanyi lolote.
Okay. Haya. Sasa nimefika, Anna ameanguka. Kitu ya kwanza kabisa ni kuangalia kwamba kuna usalama. Ile usalama, kwa sababu pia wewe wakati unasaidia lazima uzingatie usalama wako.
Naam.
So utaangalia usalama, uangalie kwamba kila kitu iko salama, na kama haiko salama make sure wewe umekuwa salama. Then tumegundua kwamba hana,
Ni usalama upi huu ambao unazungumzia?
unajua
Ni kama lazima awe mahali chini sakafuni. Naam.
vyema, kwa sababu mshtuko wa moyo inaweza sababishwa na mambo mengi.
Aha. Naam.
Daktari aliongea kuhusu ile kuzuia kwa mishipa ya damu, lakini pia kuna mambo kadhaa ambayo pia husababisha, like kama for example huyu mgonjwa alipigwa na stima, moyo ikasimama, ama alikuwa anaogelea kazama, wakati ulimtoa moyo ilisimama. So hayo ndio yale mambo ambayo unaangalia usalama.
Na labda Daktari Okello, kesi kama hizi zikifika katika meza yako ni lazima uchukue ile historia ujue ilitokea kivipi.
Naam.
Naam, itakusaidia.
Na sasa hiyo unapata kuna ule mwenye amekuja na yeye hapo kwa ambulance, unapata labda ameletwa na ambulance, kuna ile history unapata walichukua penye hiyo jambo lilifanyika wakakuja na yeye, ama kuna mtu ambaye alifanya hiyo first aid mwenye sasa anakuja na yeye, huyo ndiye anaweza kukupatia kama huyo mgonjwa hafanyi nini, haezi ongea.
Naam. Naam.
Lakini kama mgonjwa anaweza ongea, hata saa zingine unaweza pata mwingine ako na fahamu, anajua kenye imefanyika. Kuna wale ambao hawajui. So utachukua tu kulingana na venye hiko. Ukipata kama ni haezi ongea, tutaendelea na matibabu kulingana na kwanza kumwamsha kwanza, alafu ndo sasa hiyo history itachukuliwa baadaye.
Naam. Naam.
Naam.
Ehe, sasa Bwana Sami tumefika hapa sasa, Ann wetu haamki, usalama uko sawa.
Haya, usalama tumeangalia, so Ann wetu hafungui macho, nimemuita hafungui macho, so nitakuagiza tafadhali piga simu kwa ambulensi ikuje haraka iwezekanavyo.
Ndio hiyo 29.
Na okay. Okay, Ann, okay. Ann, so tumeona
Naona pia mimi ni chuchumae hapa.
hakuna dalili ya maisha. Sasa kwetu sisi kama raia ama Wakenya tunasisitiza kwamba tuweze kufanya technique ambayo tunaita CPR. CPR ni cardiopulmonary resuscitation. Sisi tutafanya ile tunaita hands only resuscitation. Hii inamaanisha kwamba nitafinya kifua yake mara kadhaa ili ile moyo ambayo ilikuwa imesimama iweze kuzungusha damu mwilini.
Una.
Unaangalia kwamba moyo ikisimama inamaanisha damu haizunguki, lakini hii CPR inamaanisha tutafinya moyo
Na unaweka na uzito yani una ehe.
na uzito, ndio. Sasa utatafuta katikati ya kifua, katikati ya kifua.
Aha.
Kwanza fungua ile shati, angalia kifua yake katikati.
Aha.
Tunasema ni vyema uangalie zile tunaita nipple line, lakini kwa sababu itakuwa ngumu kabisa, unaweza enda chini ya makwapa ya mgonjwa, chini ya makwapa, and then ile mkono yako ambayo iko na nguvu zaidi tunaita dominant hand, utatumia hapa tunaita kiganja, tuwekelee pale katikati.
Naam. Kiganja hichi. Naam.
Alafu chukua ule mkono wako mwingine, ingiza katikati ya huo mwingine. Alafu wewe kuja karibu na mgonjwa kabisa, alafu mabega yako lazima iwe parallel na katikati ya mgonjwa.
Naam.
Alafu hakikisha kwamba elbow zako ziko well locked. Kisha uanze kufinya kifua mara 100 ama mara 120 kwa dakika.
Kumbe ni kazi hii, mara 100.
Ni kazi. Mara 100 ama mara 120 kwa dakika.
20 kwa dakika moja.
Yes.
Ehe.
Wewe kama mwokoaji unafaa kufanya hii kazi kwa dakika 2.
We?
Na unafaa kufinya hii kifua 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16.
Hivyo mpaka mara 100. Ehe.
Na usifinye sana, usiende mbio zaidi. Unafaa kuhakikisha kwamba unafinya ndani zaidi
Hebu nijaribu kidogo. Sijui kama ehe.
mara 30. Naomba uendelee.
Umesema huu mkono,
Yes.
huu ndo dominant.
Yako inaweza kuwa right, inaweza kuwa left.
Ehe. Alafu hapa niingize hivi
Alafu wewe ukae karibu na mgonjwa, kwa hivyo songa.
na mgonjwa hapa karibu.
Ndio.
Ehe. Sasa niki
Alafu mabega yako yawe katikati.
oh.
Sasa songa mbele kidogo tu hivyo, ndio.
Ehe.
Alafu sasa make sure hii elbow yako imelock
Ehe.
Na mguu.
kabisa.
Oh, hivi.
Haya, sasa twende kazi.
Sasa nikifinya hivi naendelea kumuita Ann ama nafinya tu kama nimenyamaza?
Wewe utaendelea kuhesabu. Ni vyema uhesabu ndio tuweze kufikisha ile nambari ya zile compressions ambazo mgonjwa anahitaji.
Ha. Ehe.
Ndio.
Naam, Bwana Sami, kwa sababu ya muda labda tukisonga mbele kidogo.
Ndio, ndio.
Sasa tumefanya hiki na tuseme labda Ann ashaanza kupata ile fahamu.
Yeah. Naam.
Ehe, tunafanya nini hapo? Ndo tunakimbia kwa Daktari Okello ama bado hatujafika kwa daktari?
Sasa utafaa kuendelea hivyo. Ukiangalia hii kazi inachokesha. So baada ya dakika 2 kama kuna mtu yoyote ambaye ako karibu, wacha akuje aendelee.
Kwa sababu pia wewe unaweza patikana hata labda wewe ndo uko na huo ugonjwa.
Hata mimi nimechoka. Sasa huyo mwingine anafaa kukuja. Iwapo mgonjwa wetu atapata nafuu kwa sababu ya hiyo kazi mzuri ambayo tumefanya, hii utaangalia zaidi kwamba amepata nafuu na uone kwamba anapumua.
Naam. Aha. Naam.
Na iwapo anapumua, huyu mgonjwa tafadhali mkimbize hospitali haraka iwezekanavyo, na uendelee kumkagua kwa sababu utapata anaweza rudi tena, ile moyo inaweza tena simama. So wakati unamkimbiza hospitali, angalia kwamba moyo wake bado iko salama. Na ndio maana tunasisitiza kwamba kama unaweza pigia ambulensi simu ikuje, ni vyema zaidi.
Haya. Wakumbushe nambari.
Nambari ya kupiga shirika la Msalaba Mwekundu ni 1199.
Aha.
Naam.
1199.
99.
Sasa huyu ni Ann. Ann tunampeleka sasa hospitali kwa Daktari Okello.
Sasa amepata nafuu kwa Daktari Okello.
Ehe.
Aendelee na matibabu zaidi.
Na nimeona pia uko na mwingine hapo, sijui kama pia huyo ni mgonjwa.
Sasa huyu pia ni mgonjwa, lakini huyu ni mtoto na pia anatusaidia kuelewa vipi tunaweza saidia watoto.
Naam. Ehe.
Lakini utapata haya magonjwa ya moyo hupata watu wazima kulingana na watoto.
Naam.
Yes, ni rarely upate magonjwa ya moyo kwa watoto, kwa sababu ile kitu ambayo inaleta magonjwa ya moyo wa watoto ni ile shida ya kupumua ama ile tunaita respiratory failure. Ndio.
Naam. Jamani, asante sana Bwana Sami, sijui tukupigie makofi, umefanya kazi nzuri.
Asante sana.
Labda unaweza chukua kopo la maji. Sasa tumefika kwa Daktari Okello na ndio huyu amewekewa mgonjwa wake hapo. Lakini daktari, naona unataka kuzungumza kitu. Ehe.
Nilikuwa nataka kuongeza kwa ile ambayo Sam ametuambia, hiyo kuweza kusukuma na kusukuma moyo uweze kufanya kazi, ni wewe unaisaidia ifanye kazi yake. Unajua tumesema moyo hapo kwa hiyo wakati umesimama haufanyi kazi.
Naam. Naam.
Sasa zile unasukuma, wewe ndio unaifanyisha kazi. Na sasa zile unaifanyisha kazi, Ule mgonjwa wako unajua alikuwa amepoteza fahamu.
Naam.
Kwa hivyo sasa zile damu imerudi sasa inazunguka kwa mwili, atapata tena anaweza pata fahamu.
Fahamu. Naam.
Sasa akiamka ndio sasa unaona zile vitu kama zile ma history taking ulikuwa unaongea juu yake, sasa tunaweza fanya.
Naam.
Yeah, na hiyo sasa ni hiyo ndio tunasema ni ile huduma dharura, kwanza kumwamsha mgonjwa usiweze kumpoteza.
Kumwamsha ule mgonjwa. Naam, daktari, acha nikurudishe nyuma kidogo kwa sababu ombi letu ni kwamba tusifike hapo, lakini ikiwa kuna mmoja ambao amefikia hapo, labda kuna masuala mawili matatu lazima tufahamu. Njia ya kuishi, vyakula tunavyofaa kula kupunguza tabu kama hizi.
Well, sana sana tunajua zile tuko na vidokezo kadhaa ambazo zinasababisha ugonjwa wa moyo ambao tena unaweza fanya nini? Inaweza tufikisha kwa ugonjwa wa mshtuko wa moyo.
Naam.
Za kwanza unapata kuna zile zenye tunaweza sema tunaweza epuka na kuna zile hatuwezi epuka. Zile tunaweza epuka ni kama for instance lifestyle changes. Hiyo sasa tunasema ni mtindo wa maisha kama umebadilika. Kwa kitu ya kwanza unapata labda kuna uvutaji wa sigara. Kuna wale ambao wanavuta sigara. Huu kuvuta sigara unafanya zile mshipa wa damu unakuwa ngumu. Kwa kitu yenyewe tunasema atherosclerosis, eh? Inaweza kuzuia damu kufanya nini? Kufika kwa moyo.
Naam.
Kitu ya pili, kuna zile mavyakula ambayo tunakula. Kuna zile vyakula kama zenye zimepikwa na mafuta ama tuseme mafuta ambayo ziko fatty, zile ambazo haziwezi dilute. Tunasema ni vyema tukitumia mafuta ya mbegu
Naam.
zile za seed, kama tuseme kama sunflower oil ama hizo vitu zingine ya zile mafuta haziwezi fanya nini?
Olive.
Haziwezi kuwa thick ndani ya mishipa, so ni rahisi sana kuepuka ugonjwa kama hizi. Kuna ukunywaji wa pombe. Wale ambao wanakunywa pombe sana, tunajua pombe inaweza sababisha shida ya hata kama ni ini, na hii ini itasababisha shida ya moyo ama hata moyo wenyewe inaweza kuwa na shida.
Naam.
Kuna vitu zingine kama vile zenye tunasema sasa tuwezi epuka kama vile age. Sasa zile unaendelea kukua mzee, hakuna mtu mwenye ambaye hakuna mtu anaweza epuka uzee. So ukifika kuna kiwango fulani, kama tuseme umefika 40 ama miaka 40, uko na hizi dalili, kuna uwezekano unaweza pata shida kama hii. So ni vyema ukikuwa unafanya nini, unaenda hospitali unakaguliwa at least once a year.
Naam, daktari, tumeshuhudia pia hata wanariadha na pia wengine, mtu tu kwenye mazoezi, unafanya mazoezi yako, unachoka, unaenda hivyo. Sasa pia hapa katika mazoezi, je, kimombo wanasema limitation ama tusiende zaidi? Unajua kuna wengine wanasema ukikimbia zaidi usikie unachoka, endelea zaidi, ama wakati huo sasa ndio unafaa uchukue upumzike tu kidogo.
Unapata kuna kila mtu ako tofauti. Kuna mtu unapata anaweza kuwa anafanya zoezi lakini ako na shida ingine ambayo haijajulikana.
Haijajulika.
Ndio kwa sababu unaona tunaambia ni vyema ukienda hospitalini at least kama mara moja kwa mwaka unafanyiwa hizi ma tests zenye ambazo unaweza kufanya ujue kama kuna ugonjwa ambayo inakusumbua.
Aha.
Unapata unafanya zoezi. Zoezi ni muhimu sana sana kwa sababu unapata zoezi pia ni one of the ways ya kuzuia hizi ugonjwa. Lakini sasa unapata kama kuna shida ingine, ukifanya zoezi sana, hii zoezi inaweza amsha ile shida na ikuweke chini. Yeah.
Naam. Kuna watu wanauliza hapa maswali kwako wewe Bwana Sami.
Naam.
Sasa tuseme uko nyumbani na dharura kama hii imetokea, alafu umejaribu kumwamsha huyu Little Ann, anakataa kuamka na hatimaye anaaga.
Naam. Naam.
Kuna mtu hapa ameuliza, je, hiyo haitaonekana kama ni wewe ndio ulichukua uhai ama daktari itaeleweka, ripoti kwa polisi, vitu kama hivyo?
Naam, kwa kusema kweli, hiyo ndio imekuwa tatizo kubwa kwa wananchi wote kufanya ile tunaita dharura ya kwanza wakati mgonjwa anapatikana.
Naam.
Anasema mimi kwa sababu sina ujuzi zaidi, naweza ambiwa ndio nilisababisha madhara zaidi. So ile kitu ningependa kuelimisha watu ni kwamba haya mafunzo ya huduma ya kwanza yanapatikana. Na ukipata haya mafunzo ya huduma ya kwanza itakusaidia wewe ili uweze kuwa na ile ile information ya kwanza ambayo unastahili kufanya kwa huyu mgonjwa. Usishtuke kwamba ati utastakiwa. Kama ulifanya kulingana na vile ulifundishwa, inamaanisha wewe ulijaribu kufanya kazi kulingana na uwezo wako. Lakini pia ni vyema wakati unaanza kufanya hii huduma ya kwanza, hakikisha kwamba umepiga simu na huduma ingine ambayo itahitajika, tuseme kwa ambulensi, itakuja kukusaidia wewe. Ile kitu ambayo ningependa kusema kuhusu magonjwa ya moyo ni kwamba yule mtu ambaye ako karibu na huyo mwenye amepatikana na mgonjwa wa moyo ni muhimu zaidi, kwa sababu bila yeye then utapata watu watakufa zaidi. Lakini ile huduma ya kwanza atapatiana huwa inabadilisha maisha ya watu wengi sana. Kwa hivyo nitasisitiza, nitawaambia kwamba usiogope lawama, kwa sababu wewe ulifanya kulingana na uwezo wako, na ni vyema kwamba uendelee hivyo, kwa sababu ulifanya kusaidia lakini haukufanya kuua.
Kuua.
Naam.
Naam. Patrick anasema labda Daktari Jerry Okello anaweza tujuza mengi kuhusiana na usingizi, kwa sababu anasema yeye ashaiambiwa mshtuko wa moyo pia unaweza sababishwa na ukosefu wa usingizi wa kutosha.
Usingizi ni kupumzika, na kila mtu anahitaji kupumzika ili aweze kukua vitu tuseme kama organs ziweze kufanya kazi vizuri. Sasa unapata kama haulali vizuri, kuna vitu kama pressure zinaweza kuja, na pressure ni kiwango ni one of the causes yenye kitu ambayo inasababisha nini? Inasababisha mshtuko wa moyo. Kuna zile magonjwa zingine zenye ambazo zinaweza kuja, ama mwili inaweza kosa kufanya kazi vizuri kama haulali haupati usingizi. Unajua kuna wale watu ambao unapata wanafanya kazi mfululizo, na wakishazoea hivi mwili pia inaanza kuadapt kufanya kazi mfululizo.
Watu wanasema watapumzika mbinguni.
Sasa unapata vitu kama hizi inaweza sababisha ugonjwa wa moyo because kwa sababu unapata kama moyo kama pressure iko juu, pia moyo pia itafanya nini? Itakuwa na shida. Tumeona hii mshtuko wa moyo inasababishwa na magonjwa mengine ambayo hatukuwa tumeweza kupata kabla ifanyike.
Mengine. Na haya magonjwa mengine sana sana yale magonjwa ambayo tuseme ndio yanachangia pakubwa ni magonjwa kama yapi daktari?
Sana sana ni pressure. Kitu ya kwanza, ugonjwa ile ambayo tunajua sana ni pressure. Unapata pressure ikiwa juu kushinda venye inafaa ikue. Kama for instance unapata mtu anaweza kuwa na pressure hata kama ya 200 ya juu, na ya chini unapata iko kitu kama hata 110. Hii pressure unapata, hii pressure ya kawaida ina viungo vingine vya mwili kama vile heart, no, not heart, lakini unapata kama liver ama kidneys zinafaa zifanye kazi kulingana na pressure fulani. Sasa ikipitisha hiyo pressure ambayo inafaa itumike, unapata hizi organs zinaanza kubadilisha nini? Shape, ama zinaanza kuadapt kulingana na ile pressure yenye iko saizi ile ya juu, na zikiendelea hivyo zinakosa kufanya kazi kulingana na venye zinafaa zifanye. Zina adapt in a different way, na unapata sasa hii inaenda inaleta kitu inaitwa organ failure. Unapata sasa zile ma organs kama tuseme hata kama ni kidney, hata kama ni liver, hiyo ni ini, ina fail, inakosa kufanya kazi kulingana na venye inafaa kufanya kwa sababu ya nini? Ya pressure. Sasa pressure unapata saa zingine hata watu wengi wanafikiria pressure ikikuja lazima kichwa iume, ukose kuona vizuri, ama utoe damu kwa mapua.
Ama utoe damu kwenye mapua.
Lakini mimi naweza waambia ni pressure ni kitu kwa kimombo tunasema silent killer. Pressure ni kitu unaweza kosa kujua dalili ama kusikia dalili yoyote kwa muda mrefu sana, lakini kwa hii muda unapata inaharibu nini hizi ma organs pole pole.
Viungo.
So by the time unaenda kujua ama una realize niko na shida fulani, unapata kumbe pressure ndio imesababisha. Shida ya pili ni kama hiyo sasa, tuseme kama hiyo coronary heart disease yenye tunasema wewe unapata hizi mafuta zinaenda zinafanya nini? Zinazuia ile mshipa wa damu yenye inaenda kwa moyo.
Naam.
So zikizuia, unapata sasa tena kuna ile madini ambayo moyo inahitaji, kuna ile oxygen moyo inahitaji, hazifiki pale, alafu inakuletea hiyo shida.
Hazifiki pale. Naam.
So unapata hizi ni mbili. Ya tatu unapata kuna zile hata zile ma heart, tuseme kama valves.
Tumalizia. Naam.
Kuna zile vitu zinaitwa valves. Valves ni zile zenye ambazo zinasaidia hiyo moyo kusukuma nini?
Damu.
Ile damu, ama pia inazuia zingine zisiende. Na pia unapata kuna zingine zinazuia, kuna ile wall ama ukuta ambao umezuia upande wa kushoto na upande wa kulia wa moyo, damu zisiweze kufanya nini? Kushikana. Pia unapata kuna ugonjwa zingine ambao tunapata Kuna hata kashimo umetoboka. Sasa unapata sana sana kwa watoto wadogo ambao wamezaliwa, unapata sasa damu ya kulia ambao hauna oxygen inakuja.
Haya. Daktari, hapa naona tunajifunza mengi lakini pia tunafukuzwa studioni. Bwana Sami, kwa sekunde moja unasemaje? Ile nambari ya simu tukumbushe.
Ningependa kila mtu aweze kusaidia mtu ambaye amepata ugonjwa wa moyo kwa kupiga nambari 1199, na ningependa pia ujifunze huduma ya kwanza katika shirika la Msalaba Mwekundu. Asante.
Haya, asanteni sana jamani. Mtazamaji wetu amekuwa ni Daktari Jerry Okello. Kama uko na swala lolote tu kuhusiana na mshtuko wa moyo unaweza mtafuta, na pia Bwana Sami Kamanu, huyu ni mkuu wa kitengo cha dharura. Na mtazamaji wangu umejuzwa kwamba jamani, kama unaona swala kama hili piga simu, nambari ni 1199. Na kama wasemavyo Waswahili siku zote ni kwamba afya ni zawadi ama ni rabuka kutoka kwa Mola. Asanteni sana kwa kuungana nasi kwenye taarifa zetu za NTV Sasa, siku ambayo tumejifunza mengi tu kuhusiana na masuala ya afya. Mengi zaidi ni kwenye taarifa yetu ya NTV Adhuhuri. Niite Frida Mwaka, nitaitika. Asanteni kwa kuja.